Sasa kuna mambo yanajitokeza hapa ambayo hatukubaliani nayo. Hii ni kesi ambayo inahusu kiongozi wa juu wa chama chetu ambacho kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu. Watu wanakuja hapa kwa amani kabisa, wanapigwa, polisi wanajazana kwenye ukumbi, yani umo ukumbi huo ambao wanachama wetu wanapaswa kuja kusikiliza haki ya mwenyekiti wetu inavyofanyika, wanajazana polisi. Polisi ambao ndio wamekamata, wao ndio wana prosecute, wao ndio wanafanya kila kitu, wanajazana kwenye ukumbi. Sisi wanatunyima fursa za kukaa, wanachama wetu wanakosa fursa za kukaa. Kwa tumetaka tuiaddress public ijue yanayoendelea hapa, ingawaji tunaendelea kustruggle, tuonane na jaji kiongozi na viongozi wa mahakama ili tujue msimamo wao, kwa sababu hatuwezi kuruhusu polisi ambao ni arm nyingine ya serikali ina control mpaka mahakama. Wao ndio wana vandalize hapa, wana control, hii mahakama inapaswa kuwa sehemu huru ambayo tukiwa hapa tujisikie tuko huru, lakini hapa sasa inaonekana kama tuko kituo cha polisi, na hii ni Mahakama Kuu ya Tanzania. Kwa tumewaita tuwaambie hili, mtusaidie kuujulisha umma. Tuta struggle, tutaenda kwa viongozi wa mahakama tujue msimamo wao. Kama polisi wataendelea namna hii, sisi tutamwambia mwenyekiti wetu na yeye ata-address majaji. Wasipotusikiliza tutawaachia hii kesi waiendeshe wao wenyewe, wajazane humo wao wenyewe.